NBC Championship League. Championship League highlights.
Kana Mtwara Kuchele, na hilo ni dimba la CCM Nangwanda sijaona na timu ya Mbuni Football Club. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa inaingia katika dimba la Nangwanda, na hao ni wanajeshi wa Mbeya Kwanza, maskani yao hapa hapa katika mji wa Mtwara. Tazama jinsi ambavyo walikuwa wanapiga warm up. Waamuzi hao hapo walikuwa katika dimba hili la CCM Nangwanda sijaona. Baraka Filmon mara nyingi captain, lakini anaonekana Shaban, anaonekana Michael Mwinga, anaonekana Paul Bukaba Bundala, Yunus Lema, Rifat Hamisi Msuya, anaonekana Msati Gabo, wanaonekana wachezaji wengi sana katika man of the show. Timu zote mbili zikiwa zinaingia uwanjani, lakini mchezo huu utakuwa unatazamwa zaidi na sehemu mbalimbali za Mtwara, kule Mikindani, Masasi na Nyamba, Newala na Nyumbu, kote huko wanaotazama mchezo huu wakitazama timu yao ya Mbeya Kwanza, lakini Mbuni Football Club kutokea pale jiji la Arusha, Geneva of Africa, wakiwa wamealikwa vilivyo, lakini bado hawajaingia. Ni Mbeya Kwanza ambao wameingia, wamesalimiana na waamuzi. Na kwa haraka haraka tu nikutajie waamuzi katika mchezo wa leo. Mwamuzi wakati atakuwa ni Frankie Cosmas Talent Master kutokea Dar es Salaam, lakini Mohamed Dumi kutokea Morogoro, Gladness Okeyo mwanamama huyu kutokea kule Mara, lakini kwao kabisa ni Morogoro, ndipo makazi yake yalipo, lakini asili yake sana katika dimba la CCM Nangwanda. Sijaona mchezo nambari 175 ni Mbuni Football Club wakiwa ni wageni katika mchezo leo, wakialikwa vilivyo na Mbeya Kwanza ambao wameonekana ni wababe. Kwa haraka tu, mchezo utakuwa ni wa namna gani Mr. Rajab?
Tunatarajia mchezo ambao nafasi pia ya kuifukuza nafasi ya kutafuta kupanda daraja. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa na umakini wa hali ya juu na hasa
Ya wachovu wa ligi hii ya NBC Championship League, na wazungumzia Ruvu Shooting, zamani ilikuwa ikifahamika kama Barcelona ya Bongo wakati huo.
kabisa, na pengine ndio ilikuwa pointi tatu za kwanza kwa Ruvu Shooting, na pengine ni miongoni mwa michezo ambayo hukutaraji wa hali ya juu anapofika kwenye eneo la mwisho, lakini ameshindwa kuibadilisha nusu nafasi ambayo ameipata ili kuweza kuwa na faida kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza, lakini bado muda upo, bado wakati upo, pengine huenda tukaona jambo la tofauti kwenye huu mchezo ambao unapigwa kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona hapa Mtwara.
Mchezo umeanza na matumizi makubwa ya nguvu katikati ya dimba, haraka haraka huko alipo Oscar Mwajanga, mabao 9 mpaka sasa. Oscar Mwajanga huyo hapo, Arafat Chesco Mwasimba alipo Baraka Filmon mara nyingi anaingiza juju huku Baraka anakataliwa, kuna Paul Bukaba. Arafat Adam alipo Chesco Mwasimba anaingiza juju kuweka ndani ko, weka ndani kule, weka ndani kule, wamekosa nchi na ameenda kozi takriban miezi 4. Kwa hiyo ni pengo pia kwa upande wa Mbuni Football Club, miongoni mwa mabeki ambao walikuwa ni bora sana, lakini duru la kwanza walikuwa na beki anaitwa Karimu Mfaume, miongoni mwa mabeki bora sana, naye kwa sasa yuko timu ya biashara ya pale Mara. Faisal
Ya kwanza, na ni miongoni mwa backline ambayo tunasema kwamba imekuwa na wastani mzuri
siku zaidi ya 100. Leo ni vita nyingine hapa, nani atakwenda kulipa kisasi na nani ambaye ataendelesha kuonesha ule unyonge ambao wameendeleza kuonesha Mbuni. Lakini Mbeya Kwanza ameonekana ni timu bora sana katika dimba hili la CCM Nangwanda. Magata anapoteza pasi ile katikati ya dimba. Mwani Majaliwa Mbaga, mpira bado uko juu haujatulia. Chesco pembeni huko alipo Magata, Frederick Charles huyu hapo Magata, mchezo uliopita alikuwa man of the match, alifunga mabao mawili. Magata anauondosha huku 10.
na ana matumizi ya akili yaliyo sahihi kiasi imekuwa ikimpa faida kwa namna ambavyo anacheza, ila bado hakuna utulivu. Na
Amani Kiata back pass alipo Shaha Abdallah Rahim, juu juu huku Arafat Baraka mara nyingi juu juu kwa Oscar Mwajanga, anauondosha nje.
Bukaba Po Bundala ni kama vile Bukaba Po Bundala anakula sahani moja na Oscar Mwajanga, anamjua
Pengine kuipandisha timu
mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar Rifat Hamis Msuya,
kandanda pia ya Mtwara kipindi chake wakati anakuwa, lakini amecheza Mtwara Kids kwenye utoto wake pia.
miongoni mwa wachezaji bora sana ambao wamepata malezi mazuri ya kandanda. Rifat Hamis Msuya amecheza madhambi Naku James Kazimoto alimchezea madhambi Baraka Filimoni mara nyingi. Wameshaanza haraka haraka. Faisal anyanyua juju huku Oscar Mwajanga mabao 9 huyo. Filimon Baraka mara nyingi. Shaban anababatizwa,
8 au 9 kwa pande zote.
weka ndani huku inakataliwa. Magata Charles Frederick, pasi nzuri, Arafat Dam na
Kona tatu zote zinashindwa kuzaa kitu.
juju huku umekwenda nje, akiwa anafuatilia kandanda. Mashabiki ni wengi wanajitokeza kweli kweli kuisupport Mbeya Kwanza.
Katika mkoa ambao mpira umekuwa ni chaguo lao namba moja ni mkoa wa Mtwara. Wanapoipata timu bila kujali kwamba hiyo timu ina vinasaba na kwao au hapana, kwa sababu tu itakuja kutumia kwenye uwanja huu, basi wako tayari kuisapoti kwa namna yoyote ile
Oscar Mwajanga alipo Will Mwani anaingiza juu huku Arafat, inaondoshwa kama ilivyokuja na Yunus Lema Wonderkid. Naku James Pius Advance Joseph anaminya huku Faisal, ni madhambi, alimpiga danganya toto kama anaenda huku Faisal akapita akamwambia brother no way to go, akacheza foul.
kabisa. Kuvukisha mipira kwenye eneo la mwisho kwa maana ya nyuma migongo ya mabeki, lakini mpaka sasa bado ameshindwa kufanya hivyo kwa mipira michache ambayo ameicheza mpaka sasa.
Mpira bado uko juu juu, Gabo anaingiza juu juu huku Faisal anakataa, Gabo tena. Michael Mwingwa left footer magician, alipo Shaban Shaibu anapoteza mali ile sasa, hatari huku anaondoka Mwani, Mwani na boli, Mwani, Mwani inakataliwa huku katikati alipo Jesto Masanja Kamli, alipo Yunus Lema Wonder Kid, juju huku ndefu hatari huku, lakini ni offside. Wanaonekana kutumia mipira mirefu.
Pengine kitu ambacho kinawaharibia pengine ni namna ambavyo Mbeya Kwanza wanacheza, kwa maana wanawaingiza kwenye mitego ya kuotea
Amani Kiata cheza vizuri huku Sheikh,
ikicheza hapa
na ni miongoni mwa mikoa ambayo inapenda kandanda kweli kweli. Mwani, Mwani Wili anaingiza kudani, hakuna mtu. Yunus Lema anakwenda kuclear makosa ambayo yamefanyika na walinzi wake. Jesto Masanja muandamizi, fundi wa kandanda. Baraka Filimoni mara nyingi, wow, good play, good play, good play. Ahmed Manzi atafanya nini? Ahmed Manzi anatafutwa Amani Kiata, mchezaji wa zamani wa Dodoma JKT, lakini sio hapo tu, kapita timu mbalimbali ikiwemo pia Coastal Union. Huyu hapo Mike Hamis Mnyali youngster, huwa anamfananisha na coach Luran Mokwena. Umri wake na performance ambayo anaonyesha ni superb.
kabisa, na ameamua kusimama mara hata anapofanikiwa kufanya ujenzi, matumizi ya nafasi
Official ni kama vile anaonyesha kutolizishwa na kile ambacho kocha aliyemfundisha akimwanzia kipaji chake ni huyu hapa Leonard Budeba ambaye yupo na timu hii ya Mbuni Football Club. Kwa hiyo ukizungumzia malezi ya Novatus Dismas Miroshi unazungumzia kocha Leonard Budeba. Umiliki kwao sasa Arafat, Arafat Dam. Arafati anaanza Doto Peter Mashauri, ambaye Doto Peter Mashauri ametokea hapa hapa Mbeya Kwanza. Mwani, Mwani amechezewa madhambi zaidi, kwa maana huyo mtu unamfahamu vizuri sana. Arafat, Arafat, Arafat. Leo alichokifanya Arafat umepaa juu mawinguni kabisa. Arafat, Arafat Dam, huyu hapo mabao 4 mpaka sasa. Alijaribu kupiga free kick ambayo Ilipaa mpira ya kufa. Ukizungumzia wataalam ulimwenguni, kuna mchezaji mmoja Mbrazil alikuwa anaitwa Juninho, alikuwa anakipiga pale.
Na athari kubwa sana kwa magolikipa, na wamekuwa wakipewa lawama sana magolikipa kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza,
Lakini kwa upande wa championship yupo Yunus Lema Wonderkid, naye ni mtaalamu wa kupiga mipira.
mzuia kwa kutafuta namna ambavyo
Madhambi yamefanyika pale, mpira wa juu aliingiza, mpira ulikuwa ni wa kichwa,
huwa wanakaa watu kutoka nje ya Mtwara.
amefanya madhambi Naku James Kazimoto, wanufaike Mbeya Kwanza. Shekhe Abdallah Rahim miongoni mwa magolikipa bora sana, ana experience kubwa, kacheza timu nyingi sana. Shekhe Abdallah Rahim, Dodoma Jiji, KMC, Pamba. Pius Advent Joseph, hakuna foul, mwamuzi anasema ni fair challenge, simama. Ahmed Manzi, mchezaji ambaye ameshajitengenezea nafasi kwa kocha Michael Hamisi Mnyali. Juu juu kucheza kuzuri. Samuel Simon Kasanga, miongoni mwa magolikipa bora sana. Samuel Simon Kasanga, mchezaji wa zamani. Faisal Richard Mganga, katikati, pasi nzuri alipo Baraka mara nyingi. Arafat Adam, Oscar Mwajanga, Willy, madhambi amefanyiwa na Paul Bukaba. Hapana, ni Hussein Idi Abdallah amefanyia madhambi Mwini Mwani ambaye atapiga hapo. Magata! Brilliant! Absolute sensational free kick. Magata Charles Frederick anawaambia Mbuni Football Club, chakula cha kushiba siku zote utakiona mezani. Yaani msosi wa kushiba, ukisimama tu mezani pale utauona huu ni msosi wa kushiba. Anapiga free kick ya viwango kweli kweli, absolute sensational. Alimwangalia alipo Samuel Simon Kasanga, akaipeleka kule anapotagia njio, akamwambia brother, fika pale, ukifika pale you are a genius. Akashindwa kufika. Bao moja kwa Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza wanaandikisha bao la Magata Charles Frederick.
Pengine walihitaji nafasi moja kati ya zile ambazo wamezipata ili kuweza kuzibadilisha na kuweza kuandikisha angalau bao la utangulizi, bao ambalo pengine litawapunguzia ile pressure ambayo wako nayo kikosi cha Mbeya Kwanza na pengine kuongezea mzigo kikosi cha Mbuni Football Club. Moja kati ya free kick mzuri inapigwa kwenye engo mzuri, wastani wa chaguo sahihi kutoka kwa Makiata, na mwisho wa siku anaweza kuisaidia kikosi cha Mbeya Kwanza kuandikisha bao. Pressure inakuwa kwa upande wa benchi la ufundi wa kikosi cha Mbuni, pressure inakuwa kwa mwalimu, na mwisho wa siku pengine
Shokadi na Frank Cosma almaarufu kama Talent Master, refali kutokea Dar es Salaam. Na mashabiki hao hapo, tazama jezi za Mbeya Kwanza zikiwa zimetaradadi kweli kweli, na hiyo yote ni love. Tazama yule anasema haki ya Mungu, haki ya Mungu hawachomoki, haki ya Mungu hawachomoki.
kabisa. Na hii ndio upendo wa dhati ambao watu wa Mtwara wanaionyesha kwa Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza wanachofanikiwa manake ni kuilazimisha kikosi cha Mbuni kufanya makosa kwenye eneo lao la mwisho. Kama si makosa ya kutengeneza fouls, basi makosa ambayo yanawasaidia pia kutengeneza majaribio ambayo yamekuwa yakiwapa.
Pigwa hapa. Magata mchezo uliopita alipiga chuma mbili, leo ana kazi nyingine, weka ndani kule, lakini nini, offside. Tayari ilikuwa imezama ndani. Pius Advent Joseph alikuwa ameshafunga, lakini anamlalamikia lane 1, anamwambia nini nini hicho. Lane 1 Mohamed Dumi kutokea Morogoro alionyesha kwamba hiyo ni foul ama ni offside.
Kati anakwenda kupiga ule mpira, tayari kibendera cha mwamuzi wa kwanza upande wa kulia kilikuwa juu, kikiashiria kwamba Advent Pius Joseph akiwa ameotea, kwa maana yuko kwenye eneo la offside, alikuwa amenufaika na mwisho wa siku kuweza kuweka ule mpira kwenye kamba, ila mwisho wa siku maamuzi sahihi kwa kwenye eneo sahihi linawafanya kikosi cha Mbeya Kwanza kupona kwa kile ambacho tunakiona hapa. Mwalimu akienda mara kwa mara pale kwa refari wa mezani, timu ambayo itazivuta tena hizi timu ili waweze kuziona kwa ukaribu, tofauti na namna ambavyo wamekuwa wakizishuhudia huko mbali.
Majaliwa Pius Advent Joseph, Naku James Kazimoto. Naku James alipo Michael Mwingwa, left footer, kapoteza mali ile sasa. Chesco Mwasimba, left footer magician. Pobu Kaba Bundala juju huku anauondosha. Anakaa uzuri kwa Baraka.
Kwa kikwapa pressure pia kikosi cha Mbuni kwa kuona maamuzi hayako upande wao,
Off target wanakuja Arafat Dam. Leo amewaka kweli kweli licha kwamba hajatoa faili kubwa. Na sasa hivi tunashuhudia wachezaji wenye uwezo mkubwa wakiwa katika ligi ya NBC Championship. Baraka anarusha juu juu huku. Oscar Mwajanga mwandamizi mabao 9. Baraka anyanyua juu juu huku. Naku James anauzima juu juu. Inapigwa ndefu, ni goal kick. Mbeya Kwanza wakishapata bao ni kama vile wanaku.
wanaongeza kitu
Na huyu hapo ni shabiki wa Mbuni Kairin Veronica akiwa amenuna kweli kweli. Matokeo hajamridhisha mpaka sasa. Mchezo uliopita alipasuka. Huyu hapo tazama anavyojigonga, anasema asala alek. Kadi ya manjano anaoneshwa Michael Mwingwa. Rudia. Nyuma ya mpira yupo Amani Kiata na Magata. Magata inakuwa kataliwa. Magata on target, lakini good save.
kabisa. Safari ameshindwa kuvukisha ule ukuta na mwisho wa siku anaja kitu ambacho kilikuwa ni bora zaidi.
Tuko live hapa Nangwanda. Sijaona ardhi ambayo imemtoa rais wa awamu ya 4, namzungumzia
Kwanza wakapona.
Yunus Lema anaingiza juju huku, weka ndani huku, lakini anaukosa ule mpira.
Lakini kiuhalisia Kigoma ambacho kinatoka maeneo ya Magomeni pale kwenye maskani ya Mbuga. Tuna timu hapa ambayo inashiriki.
Naku James anapoteza mali ile sasa. Chesco Mwasimba, Baraka Filimon mara nyingi kwa Chesco Mwasimba, Baraka Filimon mara nyingi, huyu hapo Chesco Mwasimba, zinapigwa pasi hapa, wamepoteza mali sasa. Michael Mwinga alipo Shaban, nyanyua juju huku, anachezea madhambi, yameenda ndivyo sivyo, licha kwamba bado kandanda inaendelea, mpira haujaisha mpaka uishe ndio tutakuwa na maneno ya kuzungumza zaidi. Magata Charles, mpira unamtii kweli kweli, mguu wake wa kushoto umebarikiwa. Ndefu huku Shaban amiliki mpira ule, Shaban amepita, Shaban Shaibu, Naku James Kazimoto, Naku James, Naku! Oh my God! Thunderstorm Bolty! What a hit! Sensational! Unbelievable! Naku James Kazimoto alipeleka moto mzito mno, shuti ambalo amekunjuka, ameluka we Simon Kasanga. Golikipa Shahe Abdalla Rahim yuko hoi kweli kweli, shuti kali mno, ana level scoreboard.
Unaweza kumsifu Naku James kwa sababu ananyang'anya mpira, anafanya driving kwenye eneo ambalo pengine ulikuwa unawaza angetoa pass, kwenye eneo ambalo ulikuwa unawaza pengine angetembea kidogo kuja kufanya maamuzi mengine tofauti na kile ambacho amefanya. Anaamua kushuti kutoka mbali na unamkuta kwenye kipindi ambacho golikipa hajajipanga kwa usawasawa, na mwisho wa siku anaushtukia mpira unafika huu hapa, anashindwa kuucheza, na mwisho wa siku anaipa nafasi kikosi cha Mbuni ku level scoreboard 1-1 kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona.
Hakika nilikwambia it's not over until it's over, bado mpaka iishe. Wamekuja kivingine Mbuni Football Club. Baraka mara nyingi katikati ya dimba, Chesco Mwasimba anawacha mpira upite ule, ni Samuel Simon Kasanga huyo hapo, wote wamesha. Magata anaingiza juu juu kuweka ndani inakataliwa kama ilivyokuja. Shaibu Naku James Kazimoto anachezewa madhambi, ni 4. Nilikwambia ana nguvu, ana kasi kweli kweli, lakini mguu wake umeweza kuonyesha ubora ambao yupo nao zaidi, na mbaya zaidi ukifunguka ndio inaweza kuja kukugharimu.
Tena naona kuna utofauti ya uchezaji kwa kikosi cha Mbuni sasa hivi. Wana balance kwa maana ya kuna namna wanatengeneza mistari nyuma, lakini katikati kuna namna wanatengeneza mistari ambayo inawapa ugumu pia kikosi cha Mbeya Kwanza kuweza kutengeneza yale majaribio kwa usahihi, tofauti na kipindi cha kwanza namna ambavyo walikuwa na nguvu.
Kigoma hicho hapo kinachotokea pale Magomeni. Na hiyo ni singenge inapigwa. Wenyewe wanasema bado tunapambana hata kama ni moja moja bado. Tazama mzee anavyocheza huko anaangalia vipi sengenge hiyo. Umiliki kwao sasa. Gabo Arafat amechelewa bwana. Gabo pembeni kule alipo Yunus Hassan Lema. Pasi mpenyezo huku ni offside. Yupo katika eneo la kuotea na ilikuwa ni dhahiri shahiri. Tazama mashabiki ni wengi. Wanauza miogo. Yaani mashabiki majukwaa huku yamejaa. Ina lazima sasa waweze kusimama.
Miogo na karanga pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinasherehesha mchezo huu kwa mashabiki ambao wamesimama kule chini mara baada ya kuona nafasi ya kupanda majukwaani kwao hawana. Ni moja kati ya vitu vizuri ambavyo vinapatikana Mtwara pia
Kabisa. Inaondoshwa huku na Pobu Kaba Bundala, juu juu mpira. Naku James Kazimoto. Huyu hapo mwamba Naku James. Tazama alivyo dash. Pasi pembeni kule alipo Gabo Msati Kasim anaingiza juu juu huku na kataliwa. Frederick Jesto alipo Frederick Magata amewahi, ame overlap. Huyo hapo bado kwenye umiliki. Inakataliwa kwa uzuri ni Shaban Shaibu Kinawa. Atainawa wapi? Mrembo huyo hapo akiwa anatazama kandanda ametulia tuli. Mrembo huyo hapo sijui ni timu gani, lakini kwa namba vinavyoonekana ni kama vile ni Mbeya Kwanza fulani hivi.
kabisa. Na idadi kubwa ya wachezaji, mashabiki ambao wanaonekana hapa wa kike wengi wanatoka maeneo ya Magomeni, wanatoka maeneo ya Sabasaba, maeneo ambayo timu za Mbuni pamoja timu za Mbuga pamoja na Walabata huwa zinapatikana, na warembo wengi wamekuwa wakitoka huko na wanazisupport hizo timu. Wengine ni hawa hapa kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya watu ambao wanatoka kwenye maeneo ambayo nimekutajia.
Inaingizwa ndani kule, oh, chuma ya pili. Chuma ya pili wanapata hapa. Bao la pili wanapata. Lakini mwamuzi anasema hapana, sio goli. Mwamuzi amekataa, sio goli. Anasema no goal, ni foul.
Kama kuna kitu ambacho naweza kuwashauri Mbeya Kwanza basi ni kuhakikisha kwamba wanakuwa makini kwenye eneo lao la kujilinda, na hii ni kwa namna ambavyo wanacheza. Waliruhusu kama hivi kipindi cha kwanza ikaamuliwa kuwa ni offside, lakini pia wanafanya makosa ambayo anakwenda kuruhusu, vinginevyo ni kama anaitwa mwamuzi, pengine huenda ikatoka uamuzi mwingine, pengine huenda ikatoka uamuzi mwingine, kwa sababu ukitazama kiasi kikubwa naam.
Kabisa. Aliitwa na Gladness Okeyo kutokea Morogoro. Aliitwa akamwa na mwamuzi bila shaka anasema huo mpira bwana uendelee. Amekataa huyo hapo. Pasi nzuri nakataliwa huko na Majaliwa Mbaga. Gabo Msati Kasim. Ni vita kweli kweli na Arafat Dam. Oscar Mwajanga. Alipo Majaliwa anamwachia Chesco Mwasimba. Pembeni kule kwa Oscar Mwajanga. Arafat ananyanyua ndefu huku. Samuel Simon Kasanga katika umiliki wake na taratibu ni kama vile anakula muda. Yani inaonekana matokeo haya kama atasimama hivi kwao ni muhimu mno.
Na uzuri anakula muda kwa usahihi kwa sababu bado mpira uko mchezoni, lakini kwao pointi moja inaweza isiwe salama sana kwa sababu wote wako kwenye mbio za kupanda. Kwa hiyo kuna wakati unapaswa kutafuta ushindi, na ndio silaha namba moja kwa michuano hii ya NBC Championship.
Rifat Hamis anaondosha mpira ule Ahmed Manzi. Arafat Dam juu juu huku anaondosha huku. Oscar Mwajanga na Hussein Idi Abdallah. Oscar Mwajanga na Hussein Idi. Pasi nzuri kwa Chesco Mwasimba. Kwa Oscar Mwajanga, Majaliwa Mbaga. Oscar Mwajanga pasi nzuri. Majaliwa Mbaga sasa anaingiza huko, anafinya mtu amekubali. Majaliwa Mbaga weka ndani huko na switch upande. Anaondosha huku Shaban. Mpira umekuwa na kasi kweli kweli. Jesto Masanja. Juu juu huku. Naku James Kazimoto anakimbia kweli kweli. Shahai Abdallah Rahim Ameuwahi. Ni kama vile mechi imeongeza kasi sasa, imeongeza ile kasi ambayo tulikuwa tunahitaji.
Kabisa, na timu zote zimeamua kufunguka sasa, manake wana hamu na bao la pili ambalo linaweza kuwapa nafasi sasa ya kwenda kupata ule uongozi. Mbuni hawachezi kama vile ambavyo tumeona kipindi cha kwanza, lakini Mbeya Kwanza pia wameongeza kasi kiasi unaleta mvuto sasa mpira kwenye uwanja wa Nangwanda.
Kipindi cha pili Mbuni wamebadilika kabisa, wamekuja kwa njia ya kuwa pressurize, kuwapelekea pressure kubwa Mbeya Kwanza, na mpaka wamepata bao na wamefunga bao lingine. Bahati mbaya tu mwamuzi akasema kwamba ni offside. Mabadiliko yanafanyika, wachezaji wawili, Mwija Huki anaingia kuchukua nafasi ya Mwani William, pamoja na Yusuf Zuberi anaingia kuchukua nafasi ya Baraka Filimon. Mara nyingi mabadiliko ya kiufundi haya, ameingia mshambuliaji, ametoka mshambuliaji, ameingia beki wa kulia, ametoka beki wa kulia.
Kabisa. Na ukiangalia mwalimu ameona kwamba kuna upungufu kwenye flank ya kulia, lakini pia ni kama hakuna namna sahihi ya kupandisha mipira kwenye eneo la mwisho, kitu ambacho mwalimu anaona kabisa kwamba anapasa kuongeza nguvu ya ziada ambayo itampa option ambayo yeye anahitaji.
Magata anaingiza ndani kule, kona ili manusula. Magata alipiga cross ya upendo hivi, malengo yake ilikuwa sio kutoa pasi, ilikuwa ni kutafuta K, yani kuitafuta engo, lakini goalkeeper unaweza kumsifu, aliipangusa.
Kabisa. Na hata ukiangalia manake alipiga kwenye eneo sahihi, lakini golikipa amefanya kazi yake namba moja, kwa maana kuhakikisha mpira ule anaupa lift unakwenda nje.
Michael Mwinga anaondosha juu juu huku, contract inakuwa si nzuri sana, utarushwa kuelekeza Mbuni Football Club. Haraka haraka Magata Charles Frederick anaingiza tena juu juu huku, weka ndani huku, nakataliwa na Hussein Idi Abdallah. Kona, wanapata kona hapa Mbeya Kwanza. Ni kama vile uwanja umeinama kwa dakika mbili hizi.
Idadi ya mabeki pia wa kikosi cha Mbuni inahukumu kile ambacho kinatendeka, tofauti na idadi ya washambuliaji wa kikosi cha Mbeya Kwanza.
Weka ndani kule, inaondoshwa. Chesco Mwasimba anautoa nje. Richard Faisal Mganga, leo Mganga anagangwa kweli kweli.
Na kazini kwake kuna kazi kweli kweli, kwa sababu ya ile pressure ambayo amekuwa akikutana nayo.
Chesco Mwasimba anaumiliki bado. Chesco Jesto Masanja kamla amecheza madhambi, ameshaanza haraka haraka. Ahmed Manzi, Arafat Arafat kwa Chesco Mwasimba, Oscar Mwajanga, Majaliwa Mbaga, Majaliwa Mbaga anakataliwa kwa uzuri kabisa huku. Ahmed Manzi umiliki kwao bado, anaondosha huku Shaban Magata Charles Frederick alipo yao yao. Yusuf Zuberi ametokea Pan Africans huyo, dirisha dogo, miongoni mwa mabeki hatari mno na anafananishwa na yao yao Jess Kwas Otola yao.
Namna ambavyo anakaba kikosi cha Mbuni hawapi nafasi na uhuru kikosi cha Mbeya Kwanza kufanya vile ambavyo anataka, kitu ambacho imekuwa ni ugumu kikosi cha Mbeya Kwanza kufanya finishing kwenye eneo la mwisho pale.
Weka ndani kule, so close. Amani Kiata alikutana na mpira wa kona, lakini kichwa chake ilibaki sentimita chache kiweze kuingia kambani, lakini bado ngoma ni 1-1. Bado ngoma ni ngumu kweli kweli. Samuel Simon Kasanga akiwa anaendelea kuwa salama. Inaondoshwa huku, atawai Magata Charles Frederick amewahi, lakini tayari mpira ulikuwa nje wakati ana control Magata Charles Frederick. Tarushwa kuelekeza Mbeya Kwanza. Michael Hamis Mnyali na Leonard Budeba leo ana kazi ya kufanya kweli kweli. Pius Advent anaambiwa mpira huo umetoka, urushwa kuelekeza Mbuni Football Club. Yusuf Zuberi haraka haraka anarusha juu juu huku kwa Mwija Huki. Oscar Mwajanga kauzuri huku Pobu Kaba Bundala. Arafat Arafat. Pasi nzuri huku anakata Hussein Idi Abdallah. Bado mpira umiliki kwao Mbeya Kwanza. Oscar Mwajanga Mwajanga. Majaliwa Mbaga. Majaliwa Mbaga na dash kama anaenda. Alipo Jesto Masanja. Chesco Mwasimba Alijaribu kupiga lakini kishuti chake kilikuwa ni kishuti mtoto. Huyu hapo Chesco Mwasimba
Anaona bora afanye hivyo, kitu ambacho mpira unakwenda kwenye mikono ya golikipa, lakini hii ni kwa sababu pia hawapati zile nafasi kamili ambazo zinaweza kuwafanya kuzibadilisha na kuwa matokeo kwa upande wao. Kwa namna ambavyo Mbuni wanakaba, manake wamekuwa wakiwapa mtihani mgumu kikosi cha Mbeya Kwanza kufanya kile ambacho wanakihitaji kwenye eneo la mwisho
amewekwa chini na James, hakuna foul. Magata Charles Frederick, pasi nzuri huko Ataiwai sasa Mwijahuki, lakini umekuwa ni mrefu zaidi kama anaingiza huku na kataliwa kona. Wanakuja Mbeya Kwanza, lakini utulivu tu ndio amekosa.
kabisa. Wamekuwa na namna mzuri pia ya kushambulia, lakini shida kubwa ni matumizi ya nafasi ambazo wanazitengeneza mpaka sasa.
Yusuf Zuber anaingiza juu juu huku kuweka ndani kule. Nafasi nyingine tena hiyo anaipoteza
Bado kumekosekana na utulivu kwenye eneo la mwisho, na hicho ndio kitu ambacho kinaisumbua kikosi cha Mbeya Kwanza. Pengine inawezekana wana miss mtu kama Rashid Kapela, moja kati ya watu ambao wametoka na idadi kubwa ya magoli kwenye eneo la mwisho. Hicho ndio kitu pekee ambacho wanakimisi kwenye eneo la ushambuliaji kikosi cha Mbeya Kwanza,
kabisa. Ukimzungumzia Ramazan Rashid Kapera, alikuwa ni mchezaji ambaye anawasaidia kweli kweli timu hii ya Mbeya Kwanza. Ramazan Kapera ambaye kwa sasa ametimkia zake, yupo zake Geita Gold.
kubadilisha kile ambacho kinaonekana kwenye score sheet.
Juju huku mpira inachapa kibao, kuna Baraka Mwangosi hatari sasa huku Baraka Mwangosi, Baraka Shah Abdallah Rahim amecheza kwa uzuri na makofi yanasikika, chips zinakwanga chwa ndefu huku Samuel Simon Kasanga kabisa kabisa. Ukizungumzia mbuni ni ndege ama mnyama ambaye ana kasi kweli kweli, anakimbia kilomita 70 kwa saa. Lakini sio hivyo tu, yai lake ndio yai ambalo ni kubwa kuliko yai la kiumbe chochote kile, ukiachana na nyangumi. Yani viumbe wengine, achana na nyangumi, hawa wengine mbuni
Pia wa ardhini, sio kwenye maji bwana.
wa ardhini. Yani mbuni yai lake ni kubwa, na wanakwambia mbuni kilo chake ni kuanzia kilo 63 mpaka 143. Anafika huko. Pena! Wanapata penalty hapa, Oscar Mwajanga bwana. Hatimaye penalty na Paul Bukaba Bundala anaonyeshwa kadi ya manjano. Wanapata penalty ya kwanza na uwanja mzima umezizima. Wanasema bravo, bravo, wow, this is what we want.
Oscar Majanga alichofanya, alikuwa anarudi nyuma kwa ajili ya kukinga mpira, lakini Paul Mukaba hakuwa na njia nyingine zaidi ya kumpush Oscar Majanga, na alichofanya manake ni kujilegeza kidogo tu, kujilegeza kidogo tu, na mwisho wa siku inampa nafasi ya kuandikisha adhabu ya mkwaju wa penalty
Hatimaye mashabiki wameamka sasa. Mashabiki wanasema hapo sawa, uchidachi, mnasemaje?
kabisa kabisa, na ndio tafsiri sahihi ambayo unaiona kwa sura za mashabiki wa Mtwara, kwa sura za mashabiki ambao wamejitokeza kwenye uwanja.
Atafunga na leo Mwajanga! Finally yes! Anawaambia tena mbuni, chakula cha kushiba utakiona tu kikiwa mezani. Ukikiona tu unajua hichi chakula tunashiba. Anawakumbusha pia kwamba mbio za mtu anayekimbizwa na lion ni tofauti kabisa na mbio za mtu anayekimbizwa na dogi. Yani sisi ni wababe. Hapa chomeke mtu wewe. Tazama miuno hiyo. Wewe Mwajanga wewe. Nini unafanya baba? Tazama namna anavyofanya Oscar Mwajanga, anakata miuno. Anaandika bao lake la 10 la NBC Championship League, lakini bao la pili katika mchezo wa leo.
Anamwambia golikipa Oscar Masanga kwamba soma hii namba kabla sijapiga, soma hii vizuri kabla sijapiga ili ukumbuke nani ambaye anakuwa, na mwisho wa siku anatumia nafasi vilivyo kuweza kuitanguliza kikosi cha Mbeya Kwanza.
Na mwisho wa siku wanaandika bao la pili kikosi cha Mbeya Kwanza. Nafasi ambayo ameipata wanaitumia vilivyo. Moja kati ya nafasi nzuri ya penalty ambayo alitengeneza mwenyewe na mwenyewe anaamua kwenda kuamua kile ambacho amekitengenezea kupitia kwa faul ambayo ameifanya Paul Mukaba mzoefu.
Hatari sasa huku.
Naamini si tu wako Mbeya bali wako nyumbani kwa kiasi kikubwa.
Haya, hatari sasa huku. Ananyanyua juu juu huku, lakini ni offside. Oscar Mwajanga Lunyas, tazama anavyoonyesha, anamwambia yani uchidachi, yani leo hapa mtu atoki. Masanja akataliwa pembeni huku alipo,
Ili nuru ikawepo kwenye uso wake. Tazama uso wake ulivyo.
Sura inasadifu kile ambacho kinatokea uwanjani. Shaban inakataliwa huku kwa uzuri. Oscar Mwajanga control nzuri, Kawai bado Mwajanga alipo Magata Charles Frederick fundi, huyo ni profesa wa kandanda, anajua boli kweli kweli.
Hasa wakitazama pia matokeo, lakini pia wakitazama kwamba hawapati nafasi ya kusogea kwenye eneo la mwisho la kikosi cha Mbeya Kwanza. Wako kwenye pressure kweli kweli kikosi cha Mbuni. Wanahitaji utulivu ili kuweza kurudi kwenye mchezo huu, warudi tena kwenye ile hali yao ya kawaida.
Mapunda, yes, dakika 90 zimetamatika katika dimba hili la CCM Nangwanda. Sijaona mwamuzi Frank Cosma almaarufu kama Talent Master ameonyesha talent kubwa sana katika mchezo wa leo. Mbuni Football Club wakiwa chini, vichwa chini, Leonard Budeba amedondosha alama 3 katika mchezo wa leo. Mchezo uliopita alifungwa 2-1, leo tena amefungwa 2-1. Mashabiki hao wapo wanasema bravo, bravo, congratulations Mbeya Kwanza, hongereni sana wanaume. Wameondoka na alama 3 muhimu. Michael Hamisi Mnyali ameendelea kuonesha ubabe, na huyo ni Jesto Masanja Kamle amekaa kitako. Kile ambacho kimetokea bila shaka atakuwa anasema tumezidiwa kiuhalisia. Ni Mbeya Kwanza ambao wamekuwa bora, lakini ni kumsifu Michael Hamisi Mnyali ameendelea kuwa hatari mno. Lakini wakati huu ni muda wa kwenda kuwasikiliza makocha.
Umekuwa ni mchezo mzuri kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza. Umekuwa ni mchezo mzuri pia kwa upande wa kikosi wa vijana wa Mbeya Kwanza, vijana wa Michael Mnyali, hasa kwa kile ambacho kimeonekana. Wanafikisha alama 45 kwenye msimamo na mwisho wa siku anaendelea kuifukuza nafasi ya uwezekano wa kupanda moja kwa moja ama kuitafuta nafasi ya kucheza playoff ili kupanda kwa njia ya pili. Na kwa namna hali ilivyo, manake wana nafasi kubwa ya kuweza kupata kilicho bora kwenye michezo hii ya NBC Championship. Mchezo mzuri sana ambao tumeushuhudia hapa kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona. Mchezo mzuri sana ambao tumeushuhudia ukikamilika.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.